Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Irene Uwoya ameweza kujibu swali ambalo tulikuwa tunajiulizaga muda mrefu sana, lakini tulikuwa tulipatia ufumbuzi kwamba bwana why ana hang out na wanaume tu.
Kwamba ina maana wewe hauna marafiki wa kike kweli dada? Eh? Tunafahamu, unajua Irene hata kipindi kile siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa ni star pekee ambayo niweza kushuhudia kwa mara ya kwanza kwa mastaa wa Tanzania wakimposti watu wengi mastaa wenzake wa kike pale, nikasema kwamba inaonekana nilikuwa kama vile nakumbuka kama vile nilikuuliza kwamba hivi huyu anaga bifu na mtu, mbona kila mtu kamposti, Esma kamposti, Irene, nani, Ezekiel, Wolper, yani karibia mastaa wote wale wa Bongo Movie na wengine ambao wanaojulikana walikuwa wanamposti huyu dada
Labda anaonekana hanaga shida na mtu.
Yani pale nikasema kwamba mbona wakina Wema Sepetu ambao tunafahamu ni mastaa wakubwa, wana followers wengi, wana nini, maana wanajulikana zaidi, lakini bado wenyewe ukiangalia anapostiwa na wachache tu nini nini, lakini huyu hapa alipostiwa karibia na kina Shilole wa nani. Sasa inaonekana huyu hapa mdada hana noma na mtu yeyote. Kwa hiyo lakini sasa marafiki wa kike, yani marafiki ambao tuliona kabla wanamposti wanamuishi, yeye hataki kuwa nao karibu. Kwa nini? Ametoa sababu kwa nini hataki kuwa karibu na kina Wema Sepetu, kina Amber Lulu, sio kina nini nini, yani kuwachukua kwenda kula bata. Hiyo issue kwake.
Unajua sometimes pia kuna ile kwamba yani wewe tunafahamiana, ila sio rafiki yangu.
Okay. Kwamba lakini pia anakuwa na
Inawezekana pia hata hawa wanaume ile amnao ni marafiki yetu akina Aristotle.
wanani? Ni marafiki hao. Lakini pia yani kuna dada mmoja share comment akasema kwamba huyu nimesoma naye sekondari, si shule gani kule, si. Anasema toka sekondari marafiki zake gani ni wa kiume. Yaani hana ushikaji ule na watoto wa kike.
Hebu tuangalie yeye alivyoandika bwana. Amekuja na kuposti picha hapo akiwa na kina Aristotle, wamekaa wako wanakula bata, na kuja na kusema kwamba watu wanauliza sina marafiki wa kike. Kiukweli 90% ya marafiki zangu ni wanaume, sababu wamenyoka sana. Ukikosea wanakuchana, ukifanya poa wanakupongeza, na ukifanikiwa wanakunjua na kufurahia mafanikio yako kama ya kwao vile. Ila wa kike, wanawake, anakuchekea machoni, moyoni anatamani ufe. Simaanishi siwapendi, ila napenda tuonane kwa mbali.
Sawa? Hiyo ndio sababu. Kwa maana yake wale marafiki zake inaonekana kabisa hana mshikaji. Yaani kama ndio hivyo basi hana rafiki wa kike.
Hana rafiki wa kike,
Yaani katika maisha yake wanaume sana.
anawaamini wanaume.
Kwa hiyo maana yake anasema kwamba
Alafu pia mwanamke wa hivi ukimkuta kama kina Aristotle hivyo anamwambia Irene Uwoya, hebu usifanye hiki, unakuta kweli afanye.
Yeah, mwanaume sema unachotaka kufanya hiki. Alafu unakuta hata ushauri wake anakuwa anaomba kwa wanaume. Mwanaume of course tuko vizuri. Ukiniomba ushauri kwamba nikaangalie hapa hivi haina faida hii, alafu itakupoteza hii issue inakuwa sio poa, unaambia hamna. Unajua hii kiasi hivi kiko hivi na hivi na hivi. Lakini mwanamke asikwambia fanya shoga yangu, anajua unakoelekea unakudumbukia kwenye shimo. Ili ukishafeli na mlingani mwe kwenye the same level, afurahi sema kwamba si ni mambo kwa jifanya na hela.
Ila sasa wewe sema kwamba eti simwamini sana Aristotle, unakaa hapa anamwamini sana.
90% manake anaweza kawa ana zaidi ya Aristotle. Wapo wengine tofauti tofauti, kuna Aristotle mwenyewe, kuna watu wengine pia ambao tunaona, kwa sababu kama sema 90% ya marafiki zake ni wa kiume. Kwa maana yake tukimtoa Aristotle ambaye ni 1%, asilimia 0.001, kuna wengine pia ambao ni wengi sana ambao wanapiga gosha. Huenda huyu hapa ni kwaje ni rafiki mpambe ambaye lakini kwenye michongo labda anataka kumwomba ushauri, ana marafiki zake ambao wa kiume, anawacheki, mwanangu sikia, kuna 1 2 3 nataka nifanye, lakini sasa nimefeli hapa na hapa. Okay, fanya hiki na hiki na hiki, pitia njia hii na hii utafanikiwa. Lakini wa kike anasema kwamba sio kama nawachukia, lakini tubaki tunatazamana kwa mbali. Mambo poa, unakula bata fresh, pita huko huko. Na mimi nipite zangu pembeni. Maisha yaendelee kama kawaida, hakuna shobo, kila mtu aendelee na maisha yake. Yuko really. Yani anaongea kitu ambacho ni yeah, yuko real.
Asa mimi nimependa
Yani yeye hataki kuonyesha kwamba eti mimi bana, mimi. Akasema kabisa kwamba hawa sometimes wanakuchekea moyoni, lakini anakuchekea machoni, lakini moyoni anakuombea ufe. Sema ni huyu natamani atakamatwe na kesi. Yaani anajifanya na pesa sasa.
na madawa ya
Natamani atakamatwe, yani huyu ni mhujumu uchumi wa nchi hii, anatakatisha pesa. Yeye kesi nzito sana, afungwe kabisa. Lakini ndio maana anaamua kukaa na marafiki wa kiume ili Badilisha nao mawazo, mshauri kwamba wenyewe tukifanikiwa wanakupongeza, wanafurahia mafanikio yako, utafikiri ni ya kwao. Kwa hiyo wanaume ndio itakiwa ukae nao. Hiyo ni Uwoya.
Kaeni na sisi.
Okay?
Huo ni ushauri wa mtu aliyefanikiwa.
Sawa sawa.
Kaa na sisi. Sisi wanaume. Together mwe mnatuomba sisi ushauri.
Kabisa.
Faraja News akaja akasema hata wakina Aristote wamenyoka kweli. Mke wa Aristote namuonea huruma sana. Nahisi alimuoa kama mlinzi wa nyumba tu. Inaniuma sana. Wanasema kwamba hata Aristote kanyoka.
Kanyoka. Wewe sio kama ni kigeugeu.
Aristote anaweza akakupa ushauri umenyoka.
Kwa
Lakini wewe ndio unaweza kumuona hivi anachekesha chekesha, lakini kumbe ni mtu smart.
huwezi nje. Yeah. Unajua kuna mtu unakuona hivi ni comedian anafanya nini, lakini ukifika point kwamba mwanangu, mimi kuna kitu nimefeli, nataka kunishauri hapo nifanyeje? Akwambia okay, hapo kwa hilo tatizo lako hebu tufanye hiki na hiki. Ukuta na ushauri mzuri sana. Sidhani kama Aristotle ni yeye wa hivyo siku zote, hana ushauri, hana idea yoyote ambayo anaweza kukushauri. Hapana, yuko vizuri.
Kwa sababu kwamba ingekuwa hata wewe ndio umepewa kazi hiyo na unalipwa vizuri, ungekataa? Mimi naona natafuta ugali wake ndugu yangu
Okay.
Aristote. Kwa sababu kwamba alafu ndoa ndio inadumu kabisa. Mfuatane kama kumbikumbi, hela hakuna, utampenda.
Mume wako
Kwamba hivyo unaweza kadhani kwamba mke wake labda anachoka, lakini ndoa ndo inazidi kupepea.
anachukia nini? Ndio kwa sababu akija na pesa, amekaa wiki moja, wiki mbili, akaja na 500,000, 600,000.
Na Aristote yule mwanamke watu wanashindwa kuelewa. Aristote alibariki ndoa.
Ndoa.
Yeah. Yaani kwa ameshaishi naye, wamezaa watoto, wamefanya nini miaka mingi.
Sawa. Ikabidi sasa
Yaani harakati za Aristote yule mwanamke anazijua kuliko hata wewe.
tufunge ndoa. Toka zamani. Watu wengi wanachukulia kwamba ndo kamuoa juzi.
Ndo kamuoa juzi.
Yaani juzi kipindi anashuka na helicopter sini ndo kamuoa.
Kumbe nyie ndo mmemjua juzi.
Lakini mke wake alikuwepo siku nyingi, wameamua tu kufunga ndoa, tuhalalishwe hivi, Mwenyezi Mungu unajua nini atubariki zaidi, wakafunga ndoa. Lakini wale ni kitambo sana na miaka hapo kwenye ndoa, kwenye yani mke na mume, lakini sio ndoa, sio kufunga ndoa. Kwa hiyo wameamua kufunga ndoa hivyo. Watu kufunga ndoa juzi tu mwezi uliopita, lakini mwanamke unamwacha. Watu wajua kwamba ni bado mwali, bado ni mpya, atakuwa kae naye muda wote. Okay.
Kwa sababu kwamba Aristote anamuonagaje mke wake kwamba anaenda anamuagaje mke wake kwamba anaenda wapi?
Nenda kazini.
Mambo ya ndani.
Unajua wenyewe.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mwingine akasema kwamba basi kuna wanawake hapo wanatamani wawe wanaume ili waweze kuwa karibu na wewe.
Natembea na Irene Uwoya.